This is BMTV online channel.
Kwanza kabisa hongereni kwa ushindi. Mzunguko wa kwanza. Bado mechi mnadaiwa, bado mechi mbili. Okay. Kwa baadhi ya timu tayari. Performance ya mchezo wa leo, maana kipindi cha pili kidogo mlikuwa juu.
Unajua ni si nasema tu tunamshukuru Mungu tumeshinda salama kuhusiana na mechi ya leo, lakini kikubwa mimi nisingependa leo kuzungumzia sana mechi ya leo. Unajua kuna kitu ambacho mashabiki wa mpira tuna wa Tanzania, tukiacha mashabiki wa Yanga, mashabiki wa timu mbalimbali zikiwemo Mtibwa, ikiwemo Mwadui, timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikinyanyaswa na kuonewa na jinsi ya unyanyasaji wa viongozi wa mpira wa nchi hii. Nimeona nizungumzie huko kwa sababu ijapo samani kidogo, ijapo umeniuliza swala la mechi ya leo, nisingependa kulizungumzia sana mechi ya leo. Unajua wana Yanga na mashabiki wengi tunaumia sana kuhusiana na mwenendo wa ligi jinsi inavyoendeshwa na rais wetu wa TFF, ambaye mimi naweza nikasema kama vile rais wa Simba sio rais wa TFF, pamoja na bodi ya ligi. Inafikia kipindi bodi ya ligi inasema imeisahau Yanga. Unaona, sisi kwa kweli kama mashabiki wa Yanga tunaumia sana, nikiwa mimi mwenyewe Daudi Yanga pamoja na wenzangu ambao kwenye kundi letu kama wakali wa akina Frenki, akina Mshamu, akina Jimmy. Kundi letu ni kubwa ambao tumekaa tukatafakari, tukazungumza, kuna vitu ambavyo tukawa tumeshakubaliana na tumepanga. Napenda tu niwaambie, mimi nazungumza kama katibu wa tawi la wakali wa VIPB, naitwa Daudi Yanga. Kama TFF ataamua kutufungia, watufungia pote mbali. Sisi tunasema kwamba kwenye ukweli lazima tuseme. Unajua siku zote maskini au wanyonge wakilalamika sana, mwisho wa siku huwa neema inawajia. Tukichukulia mfano nchi ya Venezuela walikuwa wanateseka sana wananchi wa hali ya chini, wamelalamika hususan madereva mabasi kule Venezuela. Mwisho wa siku madereva nchi nzima ya Venezuela wakakubaliana, wakaungana, wamchague dereva mmoja agombee urais wa nchi, na wakapambana wakaungana mantili na watu mbalimbali, akapita kawa rais. Mpaka sasa Venezuela rais wao ni dereva mabasi. Kwa hiyo nasema tu sisi kama wanayanga na sisi ifikie mwisho tuseme sasa basi kuhusiana na mpira, sio serikali kuu. Naomba hapo nieleweke kidogo. Tunasema hivyo kwa sababu sisi tumeshapanga, tutaitisha maandamano, tutaandamana, mashabiki wote wa Yanga nchi nzima wanaotazama sasa hivi kipindi hiki, tutaandamana, tutawatangazia tarehe rasmi ya kufanya hayo maandamano. Tutatembea kwa mguu kuanzia pale klabu ya Yanga Jangwani, mtaa Twiga na Jangwani mpaka Ikulu Magogoni kumwona Rais mtetezi wa wanyonge Dr. John Pombe Magufuli. Tumesema tunataka tukamwone Rais Magufuli kwa sababu Wallace Karia ameshindwa kutatua hili tatizo. Nadhani Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mwakyembe yupo, hili swala nashangaa kila siku alizungumzii. Kuna vilabu kama kuna vilabu ambayo hapo imetokea sasa hivi sheria ya mpira, sheria namba 11 kwa timu moja mojawapo ambayo Tanzania, klabu ya Simba imefutwa katika sheria namba 11. Sheria namba 11 ya mpira inasema kwamba inazungumzia masuala ya offside. Wenzetu hiyo sheria kwa upande wa Simba imekuwa haitumiki kabisa, wenzetu wamefutiwa kabisa. Kuna mechi ambazo wamekuwa zikionewa. Naomba tu watu wapitie mitandao mbalimbali waangalie mechi ya Simba na Mwadui, Simba na Yanga, kuna Simba na Mongo FC, kuna Simba, kuna mechi kama 10 hivi ambazo nilikuwa nimeshaziandaa zipo hapa. Kuna kwenye page yangu ya Instagram nilikuwa nimesha post pale, utaziona. Hizo mechi ukifuatilia unakuja kujua kabisa Simba imekuwa sasa hivi ni timu kama vile imekuwa kama tawi la Simba ambalo limekuwa wenzetu kila siku wanafanya kazi ya kuwabeba. Tumevumilia sana kama mashabiki wa Yanga, tunasema sasa tumechoka. Tumevumilia kama mashabiki wa mpira tunaopenda mpira, tunasema sasa tumechoka. Tunahitaji timu bora ambayo inaweza kupatikana timu ya taifa ya kuwakilisha nchi. Kwa sababu timu inapokuwa bingwa anaandaliwa, kwa sababu huyu ni bingwa wa kutengenezwa. Simba anaandaliwa mazingira ya ubingwa. Anakuwa anaandalia mazingira ya ubingwa ambayo ya kupewa. Bodi ya ligi wanawapangia wenzetu, kuna waamuzi ambao wanapewa maelekezo au marefa, si tunaishi nao huko mitaani huko. Utakuta watu wanalaumu, unaweza katamaa hata kwa mlime mapangani, lakini kwamba mwisho wa siku si tunaishi nao mitaani. Wenyewe wanasema kabisa, bwana sikilizeni, sisi ni kazi. Nyinyi Yanga sisi hamtuajiri, nyinyi mashabiki wa Yanga sisi hamtuajiri. Mashabiki wa Mwadui na Mongo hawatuajiri. Sisi tunaajiriwa na bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo yani wao wanachezesha mpira kwa kuogopa. Unaona? Kwa hiyo sisi tuseme tu kama mashabiki wa Yanga tumechoshwa na hicho kitu. Mashabiki wa Yanga napenda tu niwaambie, sisi kama wakali wa VIPB ambayo ilipo Yanga na sisi tupo, tumeshakubaliana kama tutaitisha hayo maandamano.
Tutatembea kwa mguu kutoka Jangwani mpaka Magogoni Ikulu kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Tarehe ya maandamano hayo tutawatangazia rasmi. Tutaitisha pale habari na maelezo, tutaita vyombo vya habari kuwatangazia tarehe gani. Hayo maandamano hayaitishwi na viongozi wa Yanga, hapo naomba nieleweke. Hayaitishwi na viongozi wa Yanga na hayaitishwi na mtu yote ambaye ameajiriwa klabu ya Yanga, yanaitishwa na sisi mashabiki wa Yanga nchi nzima na duniani kote, ambapo mimi nazungumza kama katibu. Tutawatangazia rasmi siku ya maandamano hayo. Tumechoka na unyanyaswaji ambao au uendeshwaji wa ligi. Tunaomba tu mheshimiwa kama yupo au kama atasikiliza kipindi hiki au waziri wa michezo ajaribu japo kuwahoji au TFF na bodi ya ligi, kwa nini ligi inakuwa inaendeshwa tofauti na sasa hivi. Ndio maana hata mwaka jana ligi ilikosa mdhamini, watu wengi walijiuliza, na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa rais wa TFF. Nazungumzia upande wa michezo. Hivi unafikiri mwanamchezo gani atakuwa na akili ya kukubali kurudia tena uwepo rais Wallace Karia kwa uendeshaji wa ligi? Watu wamepiga kelele, wamechoka, waandishi wa habari wamezungumza, wameshindwa. Sema tu kwa sababu waandishi wa habari wanakosa pa kusemea. Ndio maana hata utakuta waandishi wa habari hawana mikataba ya ajira, lakini hawana pa kusemea. Wakisema wazungumze tu wanafukuzwa kazi. Kama vile tunavyokuwa tunanyanyaswa sisi madereva mabasi tunaendesha mabasi ya kwenda mikoani. Mimi nisema tu hawana pa kusemea, nasema tu ipo siku kilio chetu kitasikilizwa, na safari hii niwaambie tu waandishi wa habari pamoja na watu wote wanyonge, tumepata rais mtetezi wa wanyonge. Kilio hiki kitasikilizwa kutokana na hili. Asanteni sana, naitwa Daudi Yanga.
Swali moja. Ndio. Wakati mnajiandaa kuandamana kwenda Ikulu kwa mheshimiwa kueleza matatizo yenu na ujumbe wenu kuhusu mwenendo wa ligi, lakini sheria za FIFA zinasema kwamba mambo ya mpira wa miguu yanamalizwa na watu wa mpira wa miguu, yani serikali hairuhusiwi kuingilia mambo ya mpira wa miguu. Unaitambua hilo?
Unajua hilo sina litambua kwamba sheria za FIFA zingekuwa zinafuatwa, Simba singefutiwa sheria namba 11 ambayo magoli yao ya offside kila mechi. Mechi ya mwisho jana tunaona John Bocco kasimama pale mbele kama imamu wa msikiti anasubiri kuswalisha, anapigiwa pasi, anafunga goli, refa anaita kati. Kwa hiyo sheria za FIFA tunafahamu, na tunafahamu kwamba sheria za FIFA zingiliani na huko, lakini rais wa nchi Tanzania hii, rais ni mmoja. Tanzania hii akizungumza Rais Magufuli, imezungumza Tanzania. Hakuna rais mwingine, hakuna cha Aveva, hakuna cha Wallace Karia, hakuna siu Mo, hakuna siu nani, hakuna Manara huyu ndugu yetu huyu mzungupoli huyu. Tunasema tu Tanzania kuna rais mmoja. Hakuna rais wa TFF, hakuna nani. Huyo rais wa TFF yuko chini ya rais wa nchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtetezi wa wanyonge Dr. John Pombe Magufuli. Tumesema kwamba tuende kule kwa mjomba kwa sababu yule haangalii kwamba wewe sio ni ulisoma naye, wewe si ulimfanyia hivi, au si wewe si shabiki wa timu gani, au wewe si mlemavu wa ngozi, haangalii hilo. Yule anaangalia kwamba unafanya kazi vizuri, anakupa max. Unafanya kazi vibaya anakufukuzilia mbali. Kwa hiyo anafuata haki. Mimi naamini kabisa kwa jinsi mwenendo wa timu mwenendo wa TFF unavyoendesha mpira, hata historia ya mipira hii inapotea. Ndio maana hata mimi sasa hivi nimeamua kuanza kugawa na vitabu ambavyo ninavyo vya historia ya michezo nchini Tanzania, historia mbalimbali, na vitabu vya historia ya timu ya Yanga, timu ya Simba tangia inaanzishwa toka mwaka 1936. Kwa wale wadau ambao wanakuwa kwamba hawajui historia ya Simba na Yanga, nadhani mmojawapo hao wanaoongoza TFF sasa hivi hawajui historia ya mpira nchi hii. Yanga ina historia kubwa, ilipigania uhuru wa kupata nchi hii. Mwalimu Nyerere alishaingia kwenye mkutano wa Yanga kwa ajili ya watu wakijua kama anazungumzia masuala ya Yanga, kumbe anapigania jinsi ya kupata uhuru wa nchi hii. Lakini Watanzania wengi hususan vijana wadogo kama hawa, utakuta kwamba historia hizo hawajui, ambapo inabidi wapate elimu hizo. Lakini kwamba kwa jinsi TFF inavyoendesha ligi inaidhoofisha timu ya Yanga na kuidharau, hawajui kama Yanga ilipigania uhuru wa kupatikana uhuru wa nchi hii. Sasa hivi tunaishi kwa amani, japo kuna wapumbavu wanaleta chokochoko ya kutaka kuleta mtafaruko katika nchi yetu. Mimi nasema tu hawataweza kufanikiwa. Hawataweza kufanikiwa. Mimi naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia rais wetu John Pombe Magufuli atatusaidia hilo, tutaweza kufanikiwa na juu ya hilo. Sijui kama una swali lingine.
Swali.
Ndio.
Sasa kwa mtizamo wenu nyinyi kama wakala wa VPB, unafikiri haya yote yanatokea, yani sababu hasa ni nini? Yani maofsaidi mtu kupendelewa, nafikiri sababu hasa ni nini yani? Chanzo kikubwa cha yote kutokea.
Sababu iko hivi. Chanzo kabisa inakuja hivi. Unajua Simba Iliwauma sana Yanga kitendo cha kuchukua makombe mara tatu mfululizo. Iliwauma, lakini Yanga ilikuwa haibebwi. Yanga ilikuwa anacheza mpira wote tulikuwa naona. Kuna system ambayo ilikuwa naona kabisa kila idara ilikuwa ina watu muhimu. Ilikuwa zinapigwa pasi kama Barcelona au Real Madrid. Lakini sasa hivi wenzetu hao mpira akicheza kila siku anasikilizia ni matokeo. Ndio maana nikasema hata magoli yao utakuta akina John Bocco, akina Kagere au hadi avae Ilizi. Ilizi amepokonywa magoli shida kufunga. Amekuja kufunga lile goli lingine naye tena kasimama mbele kama imamu wa msikiti anasubiri kuswalisha. Yuko peke yake. Lezimenda anaangalia, anashindwa kutoa maamuzi. Akitoa maamuzi akinyosha kibendera mechi ijayo apangwe. Ndio maana wenzetu kuna marefa maalum ambao wanasafiri nao kuchezesha mechi zao.
Shukrani.
Asante sana.
This is BMTV online channel.